Tumeona hapa katikati kuna hili swala kubwa limezuka la ndugu yetu Askofu Gwajima kukemea maovu au vitendo viovu ambavyo vinaendelea nchini kwetu kama utekaji na mauaji. Tumeona baadhi ya viongozi wamekuja juu na kumshambulia huyu Askofu Gwajima. Tumeona kiongozi huyu nani Msukuma, mbunge Msukuma naye kaja juu na kumkosoa Askofu Gwajima. Sasa tunaona Askofu Gwajima hajawahi poteza mpambano. Alikuwa na mpambano dhidi ya bondia Bashite. Kulikuwa kuna mpambano kati ya bondia Bashite na bondia Gwajima. Tuliona hakuwahi kupoteza mpambano. Sasa hizi tumeona anapambana na huyu bondia Msukuma. Msukuma dhidi ya bondia Gwajima. Tunajua historia ya Gwajima, hajawahi poteza mpambano. Sasa wewe mchambuzi unalizungumziaje hili swala la baadhi ya viongozi kumkosoa au kumjia juu huyu Askofu Gwajima?
Ni kweli, ni kweli. Ninachokiona hapa, Askofu Gwajima akafanya makosa makubwa sana. Hakustahili kabisa kabisa kutaja mifano kama ile. Yaani unatolea mifano ya watoto wa viongozi. Yaani viongozi wakubwa. Haikuwa haina haja kutolea mfano kama ule. Kwa hiyo amekosea sana Askofu Gwajima kutolea mifano, hata kama mifano hai, lakini sio, hakustahili kufanya vile. Bora angetolea mifano mingine kabisa, lakini sio mfano wa viongozi kama hao. Maana viongozi kama hao tunawaheshimu, ni wakubwa sana.
Da, wachambuzi wengine bwana. Sasa wewe ulitaka atolee mfano wa nani kwa mfano? Au unataka atolee mfano wa mama yako au mfano wa mbuzi? Ametoa mfano ulio hai. Kwanza watoto wa viongozi hawatokufa, watakufa. Kwa hiyo katolea mfano ulio hai. Ilitakiwa Gwajima ajibiwe kwa hoja, sio kumshambulia kama vile. Alafu naomba niulize hapo, niulize kidogo. Alafu hebu kabla sijauliza swali, nakumbuka walisema kifo ni kifo. Kutajwa tu watoto wao wamekuwa wakali. Yaani kutajwa tu mifano ya watoto wao wamekuwa wakali vile. Haya sawa. Alafu hebu niomba niulize swali moja hapo. Kwani kazi ya mbunge ni nini? Kazi ya mbunge ni kumtetea rais au ni nini? Naomba tuwekeane sawa. Kazi ya mbunge ni kumtetea rais?
Kazi ya mbunge sio kumtetea rais. Unajua mbunge naye ana bosi wake. Bosi wake mbunge ni mwananchi. Mwananchi ndo anamtuma mbunge aende kazini, yani aende kule bungeni hamwakilishe mwananchi, amsemee mwananchi. Kwa hiyo mbunge kazi yake kumtetea mwananchi, sio kumtetea rais. Kwani wao wanatetea wabunge wanatetea rais? Hapana, wao kazi yao kubwa ni kumtetea nani? Kutetea wananchi. Kwa hiyo Askofu Gwajima alikosea sana, alikosea mno mno, hakustahili kutolea mifano kama ile. Alikustahili kwa sababu ni viongozi, ana nidhamu, takiwa viongozi waheshimike, waheshimiwe. Sasa yeye anakuja anatolea mifano kama ile, mifano ambayo haipo, sio sawa kwa kweli. Haya, hata wewe mfano leo wanakutolea mfano mamako. Mfano mamako wewe akifa sijui nini na nini na kuendelea sijui nini na nini, wewe ungejisikiaje? Si ungejisikia vibaya? Na wao wamejifeel vibaya kama wewe wao walivyo, kama wewe unavyojifeel vibaya hivyo hivyo.
Una point we mchambuzi, hebu kwenda. Au na we chawa, hebu tutokee huko. Unaongea madudu gani? Au na we umeishia darasa la 7 kama mwenzio? Yaani jamani, elimu inasaidia kwa kweli. Elimu inasaidia sana. Sasa nani kakosea wapi? Askofu Gwajima kakosea wapi? Yupo sahihi, watu wanatekwa. Takiwa shida ni watu wanatekwa. Shida watu wanapotea. Haya Mdude mpaka leo hajaonekana. Tuambie, utakaa kimya? Nauliza, unakaa kimya? Maovu yanatokea, unakaa kimya? Askofu Gwajima yeye ni mtu wa Mungu. Umeshasema askofu. Kwa hiyo askofu kazi yake ni kukemea maovu. Kwa hiyo alikuwa sahihi kabisa, sahihi kabisa, alitakiwa akemee maovu. Kwa hiyo hata wachungaji wengine ilitakiwa wamuunge mkono. Nashangaa sana wachungaji wa taifa hili hawamuungi mkono Askofu Gwajima. Yaani wengi wapo kuchumia matumbo yao tu. Jamani, inatakiwa tukemee haya.